Kwanza nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile nachukua fursa hii kumshukuru sana mdau wetu ambaye ni mchezaji kutoka katika nchi ya Ufaransa ambaye amekuja kwa lengo la kusaidiana mawazo na wizara kuona ni namna gani tunaweza kunyanyua michezo nchini hususan katika mpira wa miguu. Na nashukuru kwamba tumekubaliana la kwanza kuhakikisha tunakuwa na kituo cha kufundishia watoto, yani Sports Academy, na tutakubaliana namna ya kutafuta wafadhili ikiwemo na yeye mwenyewe kukijenga kituo hicho. Lakini la pili, amekubali mgeni wetu huyu kusponsor ligi ambazo zinaendelea, hususan ligi hii ya juvenile, kwa maana ligi ya vilabu, na amekubali kwa 100% kuwa ni miongoni mwa wafadhili ambao watakuwa katika ligi yetu kuu hii. Kwa hiyo kwa jumla tunamshukuru sana na tunampongeza, na kama wizara jitihada ambazo tutazichukua, ya kwanza ni kumuunga mkono, lakini ya pili ni kuhakikisha tunaandaa ile mipango madhubuti ambayo itamwezesha yeye pamoja na wadau wengine ambao wana nia kuja kuwekeza katika michezo kwa upande wa Zanzibar, kwa sababu tunaamini Mheshimiwa Rais maagizo yake aliyo miongoni mwa maagizo aliyotoa ni kuhakikisha tunatafuta wadau mbalimbali ambao watakuja kuwekeza pia katika masuala ya michezo, na huyu kijana amekuwa ni miongoni mwao. Tunamkaribisha sana na tunaahidi kama wizara tutampa ushirikiano wa kutosha ili katika mwaka huu unaokwenda mpaka mwaka 2025 tuhakikishe Zanzibar ina kituo kikubwa cha michezo, lakini Zanzibar iwe na ligi ambazo zina mvuto, kwa maana ligi ambazo zitakuwa ziko facilitated na ligi ambazo zitakuwa zina ufadhili wa uhakika. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunampongeza na tunaomba kutoa wito kwa wawekezaji wengine wa ndani na nje ya nchi yetu ya Zanzibar waweze kuja kuwekeza katika michezo ili tuweze kutekeleza vyema ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Asante sana.
Baada ya kuteuliwa nilitoa wiki 3 kwa ajili ya kukaribisha watu tofauti tofauti kutoa mawazo ya kujenga mpira wetu wa Zanzibar kupitia position zote, ligi zote, Premier, kanda za mikoa, za wilaya na watoto wadogo, Central, Junior, Juvenile. Baada ya kutoa wiki 3 zile nilipata wageni tofauti tofauti wakiwemo na hawa walokuja leo, kwa sababu tuliwasiliana kwa njia ya mitandao, lakini tukapanga appointment. Kwa bahati nzuri leo amekuja, na mtu alokuja leo jina lake ni Mr. Alex kutoka Ufaransa, lakini wako partner na kampuni ya Cambiaso ambayo iko Dar es Salaam. Tuliwasiliana ndio kasema basi tupange appointment siku ya Alhamis tuje tuonane, na pia ikionekana nafaa tuje tuonane na waziri kwa ajili ya kuzungumza naye namna gani tunaweza tukaboresha mpira wetu. Kikubwa zaidi wao wanadili na mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, wanakuza vipaji vya watoto, maana kwamba wanauza wachezaji pia nje ya nchi. Jambo la pili, wanajenga academy kwa ajili ya kulea watoto kwenye football. Lakini jambo la tatu, wamekuwa interested na ligi yetu ya Central Junior Juvenile, kwa hiyo wamekubali kusponsor ligi yetu ya level hiyo, na tupo kwenye makubaliano yetu, tunaandaa MOU yetu kwa ajili namna gani watafanya sponsoring hiyo. Kiukweli tumefarijika ujio wake, na hata waziri ameonyesha kufurahia na serikali kwa ujumla, kwa sababu tunahitaji mpira ukue na lazima tuanzie sehemu, na sehemu hii tulioanzia kualika hawa au kuwaita hawa wawekezaji tofauti tofauti, lengo kuu ni kuweza kuinvest kwenye mpira ili mpira wa biashara na sio mpira wanacheza watu kujifurahisha, kwa sababu vijana wengi ambao wanacheza mpira ni umri wao mdogo, na hadi mtu amefika miaka 35 na anastaafu mpira. Je, tutakuwa tumemtendea haki kijana huyo ikiwa hatuwaiti watu ambao wenye uwezo kuja kuwekeza kwenye mpira wetu? Cha kwanza mpira hauwezi kutengenezwa na federation peke yake au wizara peke yake. Mpira ni wadau wote. Ukizungumzia mpira una pande kuu 3 kwa 4. Pande ya kwanza, serikali kuu ambayo wao ndio wanatoa sera ya michezo ikiwa mpira wa miguu. Pande ya pili federation, kwa sababu wao ndio controller wa mpira wa nchi nzima. Pande ya tatu ni vilabu ambao wao ni wadau wakuu, maana bila wao mpira hauwezi kuchezwa. Pande ya nne ni wa mashabiki ambao wao sasa pia ni sehemu ya kutengeneza mpira wetu. Mimi niseme tu, tulikuwa tuna mashabiki wazuri ambao wanatusupport kutusifia kile kizuri ambacho tunakifanya, na wao kutoa cha kwao kizuri tukakitengeneza, basi tukiunganisha hiyo hali mbili kwa pamoja tunapata hali moja hapo kubwa sana ambayo ya mpira wetu kukua. Mchezaji pia akifanya vizuri, basi hata na wao wanaweza kutoa support kusema bana jamani, kwa timu inavyocheza Basi mimi naweza nikaja nikatoa zawadi pia mchezaji bora kwenye timu siku during match. Sio mbaya pia, isiyo mshabiki wa kuja kucheka tunakufurahia kile ambacho kinafanywa, basi pia kucontribute kile ambacho tulikuwa una uwezo nacho.